Nitakupiga, nitakufanya kitu kibaya.
Unataka kufanya nini? Fanya!
Mimi ni mwanaume wako, mimi ni mwanaume hapa ndani.
Mimi sikuogopi, hata kama ni mwanaume, sikuogopi Salimu. Sikuogopi. Fanya unachotaka kufanya. Alafu huku kunitisha kwako na kunipigia pigia kelele visifanye kwamba mimi nikuone kwamba wewe ni mwanaume. Ninaweza kufanya vyovyote mwanaume ambavyo anaweza kufanya.
Okay, kumbe nilikuwa sijui kama mke wangu ni Hamisi au Juma. Basi sawa, wewe ni Hamisi, mimi Hadija. Sasa hivi humu ndani mimi nitakuwa navaa kanga mama, wewe unavaa suti, mimi nitakuwa nakupikia, nafanya kila kitu ambacho mwanamke anafanya, kwa sababu mimi huoni kama mwanaume. Wewe ndo mwanaume humu ndani. Jasmine, wewe kunipandishia mimi sauti hivyo kisa kakazi kako wako.
Ndio kamekupandisha cheo na ndio ambako kamekupa na nani kauli, na sasa hivi unanipandishia masauti tu.
Naomba uondoke Jasmine, nitakufanya kitu kibaya, please. Leave.
Nitaondoka nikitaka na sio utake wewe. Huwezi kuniamrisha.
Naomba uondoke, nenda chumbani. Jasmine, toka, nitakufanya kitu kibaya. Naomba utoke, naomba utoke. Nenda chumbani, please.
Huu ni mwanzo tu wa kukuonyesha makucha yake. Na hivi unavyojiweka kimbwembwembwembwe, na kuambia ipo siku atakupalua. Simama kama mwanamume ndani ya nyumba. Unasubiri nini? Kupaluliwa na makucha yake?